Hujambo mwanafunzi bora, karibu tena katika darasa. Kipindi kilichopita tuliangazia nafsi ya kwanza na nilivyokuahidi leo tutaangazia nafsi ya pili. Nafsi ya kwanza tulisema ni mimi katika umoja na sisi katika wingi, ambapo mimi ilichukua kiwakilishi ni, mimi ni, alafu katika wingi sisi, tu. Lakini leo tutasoma kuhusu nafsi ya pili. Hii ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili katika umoja na wingi. Nafsi ya pili katika umoja na wingi. Na nafsi ya pili ni wewe katika umoja. Wewe katika umoja na nyinyi katika wingi. Ili kufahamu zaidi ni vizuri tutunge sentensi katika umoja na wingi, ndiposa tuelewe nafsi ya pili kikamilifu. Wewe katika umoja, mkiwa wengi nyinyi. Tupate mifano katika sentensi. Wewe utasafiri. Utasafiri katika umoja. Katika wingi nyinyi mtasafiri. Nyinyi mtasafiri. Mfano mwingine, wewe utafuzu. Wewe utafuzu katika umoja, na katika wingi itakuwa nyinyi mtafuzu. Nyinyi mtafuzu. Tunapoendelea ni vizuri kujua kuwa wewe itachukua kiwakilishi u, u, na nyinyi katika wingi m. Wewe, u, nyinyi, m. Tuendelee. Sentensi ya tatu tutakuwa na wewe utapanda. Wewe utapanda. Wewe utapanda. Na mkiwa wengi nyinyi mtapanda. Nyinyi mtapanda. Tuendelee kupata mifano zaidi tuweze kujua nafsi ya pili katika umoja na wingi. Wewe utapika. Wewe utapika. Katika wingi nyinyi mtapika. Nyinyi mtapika. Natumai unaelewa jinsi ya kuandika sentensi katika umoja na wingi. Inakuwa rahisi unapotunga sentensi fupi fupi ndiposa uelewe maana zaidi, au pia unapotaka kujua ngeli ya maneno, tunga sentensi fupi fupi. Sentensi ya tano tutatumia wewe utaelewa. Wewe utaelewa. Mkiwa wengi nyinyi mtaelewa. Tujikumbushe tu kuwa nafsi ya pili ni wewe katika umoja na nyinyi katika wingi. Na katika umoja wewe itachukua kiwakilishi nafsi u. U, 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 u.
Alafu u itabadilika katika wingi na kuwa m. Ndiposa unapoona sentensi zetu zote zinaanza kwa m. Kwa hivyo, nyinyi, wewe, nyinyi. Nafsi ya pili. Nafsi ya kwanza venye tumesema, mimi, tukiwa wengi, sisi. Ya pili, wewe. Mkiwa wengi, nyinyi. Natumai umeelewa. Kipindi kijacho tutaangazia nafsi ya tatu. Kwa heri kwa sasa.